Subscribe Mwananchi Digital.
Ni wasaa mwingine tena mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hii ni kona ya Mwanaspoti. Langu jina mimi naitwa Elias Solomon. Kama ambavyo nimekuwa nikifanya kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba nakupatia taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia tutaangalia baadhi ya michezo ambayo itapigwa weekend hii ya ligi kuu Tanzania bara. Na ugeni leo hii kwenye kona ya Mwanaspoti, wachezaji wa Kitanzania niseme hivyo, kutoka kule nchini Afrika Kusini. Tashia nao mawili matatu ambayo tumekuandalia leo hii, lakini pia tutazungumzia maisha yao ya Afrika Kusini na yapi ambayo yako mbele yao. Kulia kwangu ni Salum Makiadi kutoka South Africa.
Makiadi. Yeah.
Kushoto ni Abdul Swedi kutoka Highlands Park.
Swedi. Yeah. Yeah.
Kwenye academy, ndio?
Yeah.
Ya, wote wametoka kwenye academy huko nchini Afrika Kusini. Kama ambavyo nimekuambia, tutazungumzia sakata la beki wa Yanga Lamine Moro ambaye alionekana kumkanyaga, niseme hivyo, mchezaji wa JKT Tanzania Mwinyi Kazimoto kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Jamhuri huko mkoani Dodoma, na ikishuhudiwa mchezo huu ukimalizika kwa sare ya bao 1-1. Nipo na ambao nimekuambia hapo awali na nimeshakutambulisha. Tuanze na Salum. Kwa Afrika Kusini matukio ya namna hii kwenye ile PSL yamekuwa yakitokea na club huchukua hatua gani kwa maana ya kumshikisha adabu pamoja na shirikisho?
Kwa mimi hapa, kwa lile tukio kwa mimi nilivyoliona, in case kwa experience ambayo nimeipata kule, in case imetokea katika PSL, the player kutokana na season ipo mwishoni, anatakiwa analipa fine for the club, fine for the association, football association, also wanamban ku play matches at the end of the season until the next season.
Kwa upande wako Abdul, ukiangalia mchezaji ambaye alimkanyaga mwenzake ni mchezaji wa kigeni, ametokea amekuja huku kupambana, kushare experience, kuwapa chachu wachezaji wazawa kufanya vizuri zaidi.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Unafikiri ilikuwa inatokana na nini?
Unajua cha kwanza kwenye uwanja wanakuwa na wachezaji wanakuwa na hasira, umeona? Ukiwa uwanjani blood pressure yako inakuwa ipo juu sana, umeona?
Hai.
So as he said, yeah, the player has to be burned. You see, he has to be burned, he has to pay a fine. And I say, so I guess Salum already said everything. Even there in South Africa, once you do a small action like that, you get banned, you get some fines, you see. And the bad thing is, he's not a player from Tanzania, you see.
Tanzania.
That makes it even worse, you see. Yeah.
Kwa upande wenu nirudi kwako Salum. Ukiangalia kwenye system ambayo mpo academies, kuna vitu vingi ambavyo mmekuwa mkifundisha. Pengine mmekuwa mkifundishwa namna ya kucontrol temper mkiwa uwanjani.
Yeah, obviously lazima ufundishwe jinsi ya control. On my side also mimi ni beki. Unajua unapokuwa uwanjani ama center half, unapokuwa uwanjani unaweza kumtuma mtu, "Hey, fanya hivi, fanya hivi." Sometimes mtu asifanye kile ambacho unataka, kikapelekea mkafanya kosa, either the opponent score. So obviously utakuwa na temper. Sasa my coach Farouk, if kama akijua wewe una temper au ukafanya mistake nyingine yoyote, basi jua next match he won't, I mean, he won't put you on the first lineup.
Mm.
Or if you do anything stupid in the field, in the next match you won't be in the lineup, or he can't even call you for the training until you, I mean, until ujirekebishe tena.
Mm. Mm.
That's how they treat us there.
Okay. Abdul, yamewahi kutokea mazingira ya ukafanya tukio tofauti uwanjani?
Nishawahi kufanya tukio moja kwenye zoezi, umeona? Yaani jamaa sijui kama wamemtuma makocha msemaje, amekuwa ananikanyaga sana, umeona? Saa kwa hasira nikamgusa kidogo na mimi, umeona? So makocha kaiona pale, so he called me at the side, ameniambia tunakuona una hasira sana, tutakuwa tunakutest tu, sema unabidi you have to control your temper, you see. So sometimes unajua Kama ukienda kwenye trial hivi, ukienda kwenye example, nakupa example. Wanaweza kocha anaweza kumwambia labda Makiadi yule pale yupo kwenye trial. Umeona? Mkanyageni kidogo ili tumuone akili yake inakuwaje, atareact vipi? Kwa sababu yeye yupo kwenye trial.
Yeah, nimewahi kuambiwa hivyo.
Umeona? Umeona? Sasa Makiadi ataanza kumkanyaga, mkanyaga. Akireact tu wanamwambia wewe ushafeli trial.
Umesema umewahi kutokea?
Umeona?
Nimewahi kuambiwa hivyo kwamba
Umeona? So pana vitu vingi kule wanakutesti. Wakati ndio maana wameita academy. Academy unaenda kulearn. Umeona? Unaenda kulearn, haujawa professional tayari. Unaenda bado una learn. Umeona? Yeah, so that's how it is. Yeah.
Yanga tumeona kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii walitoa taarifa rasmi wakiomba radhi kwa kitendo ambacho kilifanywa na Lamine Moro, huku wakiahidi kwamba atakatwa sehemu ya mshahara wake kama adhabu kwa kitendo kile ambacho alikifanya. Bado hatujapata tamko rasmi kutoka kwa TFF kama kuna hatua za zaidi za ziada ambazo beki huyo atachukuliwa. Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji wa Mwananchi Digital, kuna taarifa ambayo bado lakini ipo katika mchakato. Wadau wamekuwa wakijadili kuhusiana na idadi ya wachezaji wa kulipwa ambao wanatakiwa kucheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Inafahamika kwamba kwa sasa ni wachezaji ambao wasiozidi 10, lakini wadau wamekuwa na mitazamo tofauti. Ngoja tu share experience na makinda hawa wa Tanzania kutoka kule nchini Afrika Kusini. Tukianza na Saul, upande wa Afrika Kusini ikoje na mtazamo wako ni upi kwenye idadi hii ya wachezaji wa kigeni?
kwa Afrika Kusini the foreigners katika timu wanatakiwa wasizidi watano, kwamba wanakuwa kama wana balance the team, kuwapa fursa wachezaji wa wazawa, also kuwapa fursa wachezaji wa kigeni ili ligi ifahamike zaidi, because wale wachezaji wa kigeni wanapokuja hapa Tanzania au at South Africa inafanya ile team, I mean the league, even other countries wa watch because wana watu wao kule wanacheza. But yeah, I'm an expert.
Wajione kama ni expert.
Yeah, but kwa hapa I think there are 10 players, ne? But kureduce wachezaji wa kigeni. See, our league, our Tanzanian league is still low. It's still low. Even then South Africa, they're just laughing at us. They say, Tanzania, there's no football. There's nothing football in Tanzania. But for our league, yeah, for on my side, mimi naona waache wachezaji wale wale 10 wa kigeni, so these are our Tanzanian players, ne, wakawa wapate challenge ku enter in the first lineup, because football is not like, I'm a Tanzanian, I'm supposed to play in my team because it's my country. That's not football. Just watch in England, ne? You can find out the who squad is foreigners. They don't have a limit that the team must have a certain number of foreigners.
Yeah.
That's why we were saying that the England, ne, the England Premier League is the best league in the world, because they allow anyone to come there to play.
Yeah. Yeah.
Even us, we are watching there because of Samatta. You see, even most of the Tanzanians now are fans of Aston Villa because of Samatta.
Yeah.
You see, also now we watch Samatta there because it's our boy is playing there. So on my side, it's like I don't think they're supposed to reduce the number of foreigners. So they just need to let them.
Yeah.
Upande wako Abdul?
Gisi Makiadi amesema, umeona, in SA is 5 numbers only, you understand? And those 5 numbers, sometimes it won't be 5. It depends on the team, you see. It can be only 2 foreigners, you see. It can be 1. Like me at Highlands Park, I'm the only under 19 that I'm a foreigner there.
Only one.
Only one Tanzanian there, you understand? So it depends how good you are as well. You understand? How good. They don't want to take a foreigner you're not even good. You understand? You have to be very good, especially when you're a foreigner. You understand? So as we come back to this topic here in Tanzania, I think they must just let the numbers be. Like if it's 5 or more, you understand? Because everyone is looking for opportunity. So example, if you say, okay, we only want 2 numbers of foreigners, you understand? The other countries will see that. They will see like Tanzania, they don't want foreigner players. You understand? It won't make a good picture of other countries for Tanzania, you understand? So I think they might just let maybe 5 numbers or more. Okay, it's obvious that They want the players from here to be known, you understand, to get a chance to play. But everyone wants to get a chance to play, you understand? Football is for everyone. It's not only for your country, you understand? Even though it's taking place here, but it's for everyone. Anyone can come from Ghana, from everywhere, you understand? They don't want to come play here. They should just let them play, you understand?
Yeah.
Yeah, so that's my side of the story. Yeah.
Ya, tukiama kwenye taarifa hizo ambazo kwa tumezizungumzia kuhusiana na utovu wa nidhamu ambao walifanya beki wa Yanga Lamine Moro pamoja na sakata ambayo linahusu wachezaji wa kigeni kuja kucheza soka ligi kuu Tanzania bara kwa maana idadi. Tujikite sasa kwenye namna ambavyo mmepata nafasi sasa ya kwenda Afrika Kusini na kilichowafanya kuja Tanzania na targeti zenu zikoje? Nikianza na Salum.
So on my side, nilipopata chance, I was just starting. Nilikuwa nacheza pale JMK kwa chini ya kocha mmoja anaitwa Martin Seti. Ni mwanamke. Yeah. She is the only coach, a girl coach I trust. She teaches you as a professional. Ne? But also nilikuwa na train na brother wangu Jamal Mombeleko. Nilikuja kupata ile hamu ya kutaka kucheza outside of Tanzania for the first time nilipokutana na Abdi Banda. Tulikuwa tunafanya, alikuwa Baroka.
Kipindi hicho akiwa Baroka ama alikuwa Okay.
Tulikuwa tunafanya naye mazoezi, then tulikuwa mimi, Abdi Banda and Rashid Mandawa. Yeah. Nilipopata chance ile kukutana nao wachezaji for now, yeah, it's
Anacheza TS Galaxy sasa hivi.
Yeah.
TTS Galaxy. Nilipokutana nao for the first time, even me I was proud. The way tulivyokuwa tunafanya mazoezi, even me I was enjoying. So nikaja nikapata chance ya kukaa na Abdi Banda kumuuliza maswali mawili matatu, how wanavyo train huku na Tanzania huku tunavyo train. Akawa ananielezea vitu vingi. Since then nikaja kupata ile hamu kwamba nataka nijitume na mimi nifike kule. It's like after 2 days or 3 days akatokea mtu akanipa opportunity kwamba niende kwenye trial Stars of Africa. Nilifika trial Stars of Africa, Mungu alikuwa upande wangu, I can say. It's like I only touched 3 times the ball. Then coach akaniambia, "Salum, come and stay here." Since then I was in Stars of Africa.
Na kwa nini umerudi Tanzania?
Moved Tanzania because TFF, because I want to play outside of Africa. I want to play in Europe. So nataka on my side I want to play for the Tanzania national team. So TFF waliniita wasema kama nataka kucheza Tanzania national team natakiwa nije nikutane nao tuongee. Also I want to prepare myself for my trials. I want to train here from here. Yeah.
Ya, tutakuja kuzungumzia kwako sasa kuhusu hizo trial ambazo umesema utajiandaa nazo. Hey, Abdul, kwa upande wako.
Hey, kwa upande wangu, it's been a long journey, you understand, long journey. Since I was still in school, you understand, I was still playing, you understand, and there's only this one tournament that I played.
You grew up in South Africa.
Yeah, I grew up in South Africa. So there was only this one tournament I played, and this way Highlands Park picked me up, you understand, in that tournament. After that, they moved me over to another city, where is Johannesburg. You understand? I was from Cape Town. I moved to Johannesburg. Yeah, so there I was by the clubhouse, started training. Obviously, even if they scout you, you have to be on some 2 weeks trials as well. You understand? To test your fitness, to test your breathing. You understand? I was on all that. And as I was on the 2 weeks trials, I didn't even finish it. They tell me that you good to go. You understand? Because I've been playing, my stamina was good. Yeah, so since then I've been there training, you understand, learning a lot from big players, our first team players. Yeah, I've been watching Abdi Banda them play and then learning from them, asking them some professional questions like what can I improve on? Understand? Because we don't know everything, you understand? You ask the people who are already there, you understand? So yeah, it's been a long journey. Eh? It's been a long journey. So the reason why I'm here, that's what you asked him. I think you're also gonna ask me. So the reason why I'm here is I was speaking to a guy. I don't think I can mention his name here. You understand? So he told me that he's been speaking to TFF.
Yeah, so TFF told him it's better that I must be here. You understand? So we can speak personally. You understand?
Face to face.
So face to face, you see. Yeah, so the main reason first, I haven't been here for about 11 years.
Oh, wow.
You understand? 11 years. So I took this chance as well to see my family, you understand, my parents, my dad, all of them, you understand? So it's beautiful to be back here in this beautiful land, you see.
Umekutana na joto.
Yeah. Yeah, it's so hot.
It was climate.
Joto, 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 but it's blessings, coming to get some blessings from your family. Yeah. Yeah, I think that's it.
Nimesikia una opportunity ya kwenda Sweden. Ikoje?
Yeah, ipo vizuri, ipo vizuri. So we're still in preparation for that because during this lockdown there, stuff got kindly messed up, but it's not that messed up. So they just say they still need to confirm it with the Sweden Academy that side. Yeah. So there's some few options besides Sweden. You understand, that I need to go try out. You understand? I don't want to speak about it now. It's just, let me say it's a surprise to people. You understand? It's a surprise, you see. So now I guess you're going to know what's going to happen.
Okay.
It's a surprise to you guys.
Tutafahamu. Tutafahamu.
Yeah.
Upande wako Salum.
Also me, it's like I'm going to Europe. In England, there are about 4 teams there. It's like the teams are playing the league, but I'm going to the youth level. It's like I'm signing the contract, but I will be playing at the youth level. Also, if the I mean my manager won't see that I don't want you to play this side. Also, I have the other opportunities to play in Germany. Also, it's a team which are playing the Bundesliga, but I'm going to the youth level in the certain team. It's like how Abdul is playing at Highlands Park. The team is playing at PSL, but it's still at the youth level.
You talk about the four teams in England.
Yeah.
Unaweza ukashare na sisi hata moja tukafahamu timu gani?
You see, it's like everything is not hilarious.
Okay.
Yeah.
Yeah, it's like 2 teams are in Premier League. One it is a Championship, and one it is League One. That's it. That's how I can.
Tuibie siri, sio mbaya, tuibie siri.
No, no, no. That is what I can say to you guys. But everything when it's ready, ne, everyone will know that yeah, this guy is going to this team.
Yeah.
But for now, I can say that I'm going to the certain team. Then what if the thing won't happen?
Yeah. It's like me the time I went to Highlands Park.
Yeah.
No one knew that I was at Highlands Park. After 2 months, when I was finished with trials, finished with everything, you see, that's when they start posting some pictures. They were like, where are you? Are you there or what's happening? I tell him, yes, I'm here. And I said, so it's better that you must let people know when you there already. It's better. And because anything can happen. You understand? Anything can happen. Yeah.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kwa haraka haraka nikutajie tu michezo ambayo weekend hii itachezwa Ligi Kuu Tanzania Bara. JKT Tanzania ambao walicheza na Yanga, wao watakuwa na mchezo weekend hii kucheza dhidi ya Singida United. Ndanda watacheza dhidi ya Biashara. Timu nyingine ambayo itacheza weekend hii ni Namungo dhidi ya Kagera Sugar, Coastal Union dhidi ya Mtibwa, Polisi Tanzania dhidi ya club ya Lipuli, Mbeya City dhidi ya Alliance, KMC wao watacheza dhidi ya Level Shooting ambao walitoa jasho kweli kweli klabu ya Simba. Michezo mingine kwa mujibu wa ratiba yangu hapa, Mbeya City wao watacheza dhidi ya nimeshaitaja hii mechi, Simba wao watacheza dhidi ya Mwadui. Hiyo ni michezo ya Juni 20, mtazamaji wa Mwananchi Digital. Kwa kumalizia, Salum na Abdul, nafahamu kwamba wewe umekuwa ukicheza right back, lakini pia umekuwa ukicheza kama wing back, as a center back.
Yeah. Yeah.
Mmewahi kukutana, yani mkaonyeshiana mwamba kwenye Youth League?
Amna, ana bahati.
No, it's like him ndo anabahati.
Sijakutana naye.
It's like
Ana bahati. Ana bahati, lakini tulikuwa inabidi tukutane.
this after on August.
Yeah. Imekuwa si unajua ile pre-season, yani kama Tunaanza ile friendlies zile kwanza. Tukabili kabla ligi haijaanza. Kwa bado ligi haijaanza. Sema tungekutana
But you see, I usually train with him. He's always afraid of me. Always. I used to train with him.
Sasa
1v1, 1v1.
No,
1v1. Always afraid of me.
one against one.
He knows the story. I won't talk a lot. He knows the story.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Kona Mwanaspoti imefikia tamati. Kwa niaba ya Salum na Abdul, mimi naitwa Elias Solomon, niseme chao kwa leo.
Subscribe Mwananchi Digital.